Mimi ningeomba uitoe hiyo mimba.
Mimi siko tayari.
Ndio umekataa kabisa.
Hivi wewe ni mwanaume mzima sitaka damu yako.
Kusikia sisikii, hata kuona pia sioni.
Nafikiria kweli. Na vipi kuhusu mahusiano yenu?
Yule demu ni mgumu kinyama.
Mimi si mpumbavu.
Uje mara nyingi nasikia sana kwa msimamo wako.
Omba Mungu usije ukapata mimba.
Lakini ndo mbebaji, ndo najua uchungu wake.
Yaani mara mia mara mia ukatoa.
Wanaume wanapenda sana watoto.
Wewe acha utoto. Angekuwa anapenda watoto nikwambia utoe.
Una uhakika hiyo mimba ni ya kwangu?
Kwa nini kusingizie? Mimba ni ya kwako Max. Kuwa makini na Max.
Kwani unamfahamu?
Maana kuna uwezekano mkubwa wa kukimbia. Kwa serikali ya sasa Max, sidhani. Lakini matokeo yake ndio haya. Amenikimbia. Na hangaika na mtoto peke yangu pasipo msaada wowote.
Mimi kutoka nyumbani nimeanza kwamba nenda kwa rafiki yangu.
Sio kasa kupinga ukamletea kakaangu matatizo.
Hakikisha mtu yeyote asitoke na kitu humu ndani.
Unaweza kunionyesha na ukanipatia ulichokuwa nacho.
Max, Masha amefariki.
Unasemaje wewe?
Samahani, kuna mtu alikuwa anamuulizia.
Nafahamu ni rafiki yako, lakini kumbuka aishi ndani ya nyumba hii.